Rawahu al-Bukhari. Dhahiri eh? Hadithi ya 1063. Wa an Anas radhiyallahu anhu. Anas tulisema kuwa alipokea hadithi 2286. Anas, Mungu amuie radhi, ni nyingi sana hadithi 2286, sio mchezo. Dhahiri eh? Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akhara lailatan, aliakhirisha katika usiku fulani salata al-isha, aliakhirisha sala ya isha. Katika usiku fulani Mtume wa Mwenyezi Mungu aliakhirisha sala ya al-isha ila shatri llaili, hadi katikati ya usiku. Dhahiri eh? Ile swala ya al-isha Mtume aliiakhirisha mpaka katikati ya usiku, milango ya saa 6 hiyo, watu bado hawajaswali salatul isha, si ndio? Imamu Mtume wa Mungu. Nani leo imamu wetu leo anaweza kuwakhirishia watu salatul isha mpaka ikafika saa 6 ya usiku? Utabakia peke yako. Watu watakuacha peke yako msikitini bwana, watakwambia bwana usali peke yako bwana. Watu ikifika tu saa 7 ile kamili au saa 7 na nusu, wanaoswali saa 7 kamili kama vile pwani huko, au 7 na nusu kama vile sisi huko, ikifika tu pop kamili au na nusu, unasikia watu wanaanza imamu, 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 imamu. Hata ile nidhamu ya msikiti hamna. Swala, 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 tuswali bwana. Labda imamu anasubiri, kuna watu anawasubiri wanachukua udhu huko, wamezidi wengi kwenye birika la kuchukulia udhu, watu ni wengi, anawasubiri na wao wapate takbiratul ihram, anawasubiri. Lakini unasikia imamu, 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 imamu. Basi hilo inaweza ikaingia nongwa na chuki ya kuwa wewe unawachelewesha watu kuswali baada ya kuwa wakati wa swala umefika.